Ruto kuhusu shughuli ya usajili wa wapiga kura iliyokamilika siku ya Jumanne wiki hii. Hii ni baada ya Rais William Ruto kulalamika jana Alhamisi katika kaunti ya Bomet kuwa wakazi wa ngome yake hawajajitokeza kwa wingi kusajiliwa. Malalamishi ambayo vilevile yalitolewa na waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi kuhusu usajili huo wa wapiga kura katika eneo la Magharibi.
Shughuli ya mwezi mzima ya usajili wa wapiga kura iliyokamilika siku ya Jumanne wiki hii imechukua mkondo wa kisiasa baada ya serikali tawala ya UDA na upinzani kuibua hisia tofauti kuhusu usajili huo. Kiongozi wa chama cha DCP ambaye pia alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua akimsuta Rais William Ruto kwa kusaliti ngome yake ya Bonde la Ufa baada ya kupiga kambi katika eneo la Mlima Kenya na Luo Nyanza badala ya kuhamasisha ngome yake ya kisiasa kujitokeza kwa wingi ili kusajiliwa.
Nimeona William Ruto analia machozi nyumbani pale Bomet. Amekataliwa na Wakenya wote, amerudi nyumbani akiwa na aibu. Watu wanamsikiza pale, wanauliza, kwani ulienda wapi? Unakujaga tu hapa kanisa na matanga, mbona unakuja na machozi? Si uende pahali wewe unashindanga.
Yule mtu amekuwa akituita mkabila. Jana kwa mazishi alikuwa anaongea na lugha ya mama, akijaribu kuhisi watu wamsikize, sababu huku kwingine kote kumeumana, watu wake wamekataa kuchukua kura, yeye sasa analia na lugha ya mama na anatuita wakabila.
Hii ni baada ya Rais Ruto katika hafla ya mazishi Bomet kulalamika kwamba eneo lake la Bonde la Ufa lililo na wakazi milioni 2.3 halijajiandikisha kupiga kura, huku akiongeza kuwa wakazi nusu milioni hawajajiandikisha kupata vitambulisho. Katika maadhimisho ya Labor Day leo Ijumaa, serikali tawala ikiendeleza malalamishi yake baada ya waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi kulalamika kuhusu magharibi ya Kenya.
Na watu wa eneo hii, I urge you, when I look at the figures ya wale ambao wamejiandikisha kwa hii voter registration, as you speak two term, the truth is tulienda slow kwa mambo ya voter registration.
Kulingana na takwimu za IEBC, kaunti ya Nairobi inaongoza katika usajili huo kwa wapiga kura 276,886, ikifuatwa na kaunti za Mlima Kenya na maeneo ya karibu, Kiambu ikiwa na wapiga kura 128,859, Nakuru ikiwa na wakazi waliosajiliwa 102,000, Nyeri nyumbani kwake Gachagua ikiwa na wapiga kura 46,000. Apollo Kamau, TV47.